Siku za hivi karibuni nilikuwekea story kuhusiana na mtayarishaji wa muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania. Namzungumzia S2kizzy ambaye alienda kumtembelea mtayarishaji mwenzake ama producer mwenzake ambaye alipata matatizo siku za hivi karibuni. Hapa namzungumzia Bacteria. Bacteria ni producer ambaye amefanya kazi nyingi sana za muziki, na Bacteria huyo ambaye kwa sasa amepooza ama amepata matatizo ya kupooza mara tu baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana kipindi ambacho alikuwa anatoka mihangaikoni kurudi nyumbani. Watu wasiofahamika walimvamia na kumchoma visu, hali ambayo ilipelekea yeye kupooza mwili. Sasa leo ikiwa ni kumbukiza kuzaliwa ya msanii mega superstar Diamond Platnumz, S2kizzy amemfanyia surprise Diamond Platnumz nyumbani kwake, ambapo amempelekea keki kama ambavyo unaweza kutazama hapa, na akawa anaongea mawili matatu. Nitakuwekea hiyo video hapo mbele uweze kuitazama vizuri. Na moja ya kitu ambacho Diamond alikizungumza ambacho pia ameonyesha pia kuguswa nacho ni kuhusiana na producer Bacteria ambaye kwa sasa hali yake si nzuri na yupo kitandani na kiukweli anahitaji pesa za matibabu, kitu ambacho ni changamoto kubwa sana. Sasa leo Diamond Platnumz ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa ametoa kiasi cha pesa ambacho amemchangia producer Bacteria ili aweze kwenda kutibiwa nchini India. Diamond Platnumz ametoa kiasi cha shilingi milioni 37 za Kitanzania, lakini hapa amempa kibunda cha dola, au sio? Hizo ukizikalculate kwa pesa za Kitanzania kwa haraka haraka ni kama shilingi milioni 37. Hii inaonyesha ni kiasi gani msanii Diamond Platnumz ameweza kuguswa na kile ambacho kilimkuta mwandaaji huyu wa muziki kutoka hapa nyumbani Tanzania, Bacteria, au sio? Hiki ni kitu kizuri sana. Sasa nakupa nafasi uweze kuitazama video hii namna ambavyo ilivyokuwa mpaka Diamond Platnumz akaweza kutoa kiasi hicho cha pesa. Mimi naitwa Nicky Tozi, nikukumbusha tu kusubscribe hapo chini kama bado hauja subscribe, lakini pia kama umesha subscribe basi umetisha sana. Hebu tumsikilize hapa Diamond Platnumz, lakini pia na situation nzima ilivyokuwa, sababu nimeona pia hapa D Voice naye alikuwa anaongea kitu, lakini pia na S2kizzy naye alikuwa anaongea, au sio? Hebu tumsikilize hapa.
Happy birthday to you.
Sio tutokea tokeni
Happy birthday to you. Happy birthday dear Simba. Happy birthday to you. Tunamsherehekea miaka mingi ya kuzaliwa ya mzee wetu Simba kama mnavyojua jamani. Happy birthday to big brother, our idol, our icon, our industry machine, Simba Lion.
I love that.
Happy birthday. By the way, birthday imemkuta akiwa na edit video kwa ajili ya kuwapa mashabiki zetu.
Hapa, yes.
Jamani, video ni nyingi, mtu apumziki.
Zombie boy, mimi nakushukuru sana, lakini watu wote hapa washukuru.
Asante sana.
Lakini juzi kati hapa kuna kitu kimoja ulikifanya ambacho mimi nakupongeza sana, cha kwenda kwa yule jamaa nani Bakteria.
Yeah. Asante sana. Bacteria. Yeah.
Na nakumbuka mimi nibahatika watu ambao niliona ile tukio kabla hujaliposti, nikashangaa kwanza kwa sababu kuna mbili nimeshangaa tu ghafla umeenda saa ngapi?
Kweli kabisa. Kweli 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 kabisa.
So inaonyesha inataka moyo mtu kutoka huko kwenda sehemu fulani.
Kweli.
Na mimi nikakwambia mabwana, nilikuwa tu kaambia situation yake inahitajika kiasi fulani aweza kwenda India.
For sure. Ukaniambia tunatoa, yani pale pale hata ukuwaza.
Yaani pale pale nikamwambia ndugu yangu, mimi matatizo kama haya ni makumi nimebaki sina shilingi 100 ndani.
Kweli kabisa.
Siwezi kumwona eti mwenzangu ana tatizo la umma, nikabaki na hela na mimi nafanya starehe kabisa. Kwa hiyo langu nakwambia nakupa hii hapa, nakupa.
Kweli kabisa. Bye. Yo guys. Eh bana, bakteria, ila bakteria hapa jamani, tunashukuru sana.
Pia
Sijui niseme nashukuru kiasi gani.
tuombe tu Mungu,
Hela hii hapa jamani, katoa Diamond Platnumz Simba kwa ajili ya bakteria.
tuombe Mungu mzetu aende akatibie, pone.
Noma sana. Shukran sana.
Au bana, sisi tunamtakia kila la heri. Na nikipata wasaa naenda kumtembelea.
Ah, shukran sana jamani. Shukran sana. Shukran sana. Shukran sana.
Au nipate au nipate kesho.
Tunashukuru.
Bwana, ukitaka kuamini sasa hivi dunia inabadilika, birthday watu wakatoka kupokea zawadi, ila mzee birthday ndo katoa zawadi. Yaani katoa pongezi, katoa kaenda huko.
Katoa zawadi. Imagine.
Mimi ngoja tu nile keki.
Birthday yake katoa zawadi milioni 37.
Kwa kitendo chokifanya tajiri yangu, acha tu nile keki. Acha. Acha tu nile keki.
Dola 15,000. It's not easy.
Bana, naomba kwanza hivyo sina bado kwenye kiupo kabisa.
Keki, moja keki, moja keki.
Ila kupewa hesabiwi.
Kweli. Ah, hela kupewa unahesabu.
Kwanza hesabu zako.
Watu hapo endeleeni kueni bana. Nashangaa dola mjae kupewa kibao. Kula keki wewe usijivunge pole mambo yetu vizuri. Maisha hujazoea. So nyinyi birthday yako moja mmepiga picha watu 10 keki moja.